Nazidi kuchanganyikiwa hivi sasa kwa sababu mimi nilikupeni nyinyi kibano na kukutekeni kwenu nyinyi, nilijua wazi ndio sababu naweza kumpata dada yangu Salma, lakini nazidi kugonga na kuta nagonga mwamba. Dada yangu mimi Salma anatekwa hivi hivi.
Mimi nafikiri haina haja ya kuwa katika hali kama hii. Lakini vile vile jambo la kumshukuru Mungu kwamba wewe umebaini kwamba sisi sio wahusika wa hili jambo. Lakini bila kujua kwamba sisi wenyewe pia tulihangaika sana kumtafuta Salma, lakini tuligonga mwamba, hatukufanikiwa hata kidogo.
Ni kweli.
Na kwenye hili kama unaweza kunipa mamlaka walau kidogo kuwa yani kunipa idhini kwamba mimi ni mchumba wa Salma. Na atakumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umejua ile thamani ya sisi kwamba sisi sio wahusika wa hili. Na lingine la kumalizia labda kwenye hili, tushirikiane.
Ah, sawa.
Tena tushirikiane sana, na wewe uchukue nafasi kubwa sana ya kutuliza kichwa chako na sisi tutulize vichwa vyetu kwa kuweza kulichanganua ili kuhakikisha Salma tunampata.
Unajua, kwanza niwaombe radhi na nikuombeni msamaha kwa hichi nilichokifanya.
Haina shida.
Sikujua, na mimi wakati nakuja hapa nilijua wazi kukutekeni nyinyi ndio itakuwa mlolongo wote nimeumaliza. Unaona? Sasa naomba uniambie kitu kimoja. Nawezaje kumpata dada yangu? Maana sina raha kabisa. Tafadhalini ndugu zangu, tusije tukarudia yale ya mwanzo.
Hapana. Lakini labda mimi nikwambie kitu kimoja.
Hey.
Sisi Salma tuna umuhimu naye, na ndio maana tumehangaika kama tulivyokuambia, tulihangaika sana kwa sababu huyo mtu tuna umuhimu naye. Kwa cha msingi tutafute njia ni sahihi ya kumpata Salma, sio kujiliza wala kuweza kuumiza kichwa kama unavyoumiza kichwa. Au unasemaje?
Kikubwa hapo sisi tushirikiane tu kwa wote. Kwa blaza hapo tushirikiane ili tupate kumtafuta Dada Salma.
Sawa.
Lakini blaza umetisha. Ulivyokuja kuja? Umeua sana.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nakwenda.
Haina shida, sijali kaka.
Vipi kijana? Mbona winja winja spidi kali? Kulikoni?
Kuna matatizo blaza.
Matatizo?
Yaani hapa napoongea, kule napokaa yule mwenyeji wangu kuna watu wamekuja. Na inasemekana yule jamaa kuna jambo amelifanya.
Jambo gani?
Ameiba pikipiki ya watu.
Asa shemeji yangu ndio ameiba pikipiki?
Eh.
Mbona vitabia hivyo mbona hana? Okay, tuache hayo. Na vipi kuhusu kazi yangu?
Kuhusu kazi yako mpaka sasa hivi kuna asilimia 30, asilimia 40. Inamaanisha yule mtu tayari namjua wapi anapoishi.
Hongera sana. Na labda nikwambie kitu kimoja. Unajua hii issue mimi nilishaijua tayari, lakini kukuuliza kutaka kujua ukweli wako wewe uko wapi. Kwa kifupi, ulipo wewe kokote pale, yupo mtu yupo maeneo hayo hayo na anajua kila kitu. Kwa nini nilimfanya yule mtu wewe awe karibu nawe muda wote? Ili kuona kwamba kama utakuwa una nia mbaya yoyote ya ujanja ovu kutaka kunikimbia, ujue basi utapata tabu,
Yaani blaza, labda nikutoe wasi tu. Mimi siwezi nikafanya chochote kibaya. Na kwa sasa hivi inabidi wote tuwe kitu hiki kimoja, kwa sababu jambo lako haliwezi likaenda bila mimi. Na mimi jambo langu haliwezi kwenda bila yeye. Na muona nijua vizuri. Hizi ndo kazi zangu. Unajua nilishakuingiza mjini. Yaani mimi mtu wa maneno. Yaani mtoto ukinigaia tu lazima apite hivi.
au sio?
Eh.
Mimi sina shaka na wewe, lakini kila nikikaa nikifikiria bado namfikiria sana shemeji yangu Asa, kwa sababu mimi namjua vizuri Asa. Hivyo vitabia tabia vya kijingajinga alikuwa ana. Sasa mbona sasa hivi anabadilika ghafla, anaharibikiwa kwa sababu gani? Lakini unajua sasa hivi ukizungumzia Asa kwa picha ulionipa, manake yani nazungumzia namfananisha na mtu mmoja anaitwa Selemani Kidege. Yaani juzi tu hapa alienda sehemu moja akakopoa hela za watu sham, akakimbia nazo za Mchina 200,000 kachimba. Lakini sasa sijajua imekuwaje, lakini naamini kama kutakuwa na lolote huenda akanitafuta. Akinitafuta sawa, kama hajanitafuta haina shida. Mimi kikubwa nataka nione kazi yangu inaendaje endaje upande wako,
Kuhusu kazi yako tu. Muda wote saa yote Inafakaa hivi.
Basi sawa, kuhusu kukaa sasa hivi nahitaji huyu uwe unakaa hapa nyumbani. Tunakaa wote hapa, na kama utakuwa na matatizo yako yote binafsi, ukihisi kwamba hapa kuna sehemu umekwama, labda matumizi kitu gani kitu gani, wewe nifike niambie, mimi lazima nihakikishe nakupatia huo mzigo. Lakini kukaa ukae hapa nyumbani kwangu, sawa sawa.
Imeisha hiyo.
Hodi. Hodi. Habari yako dada?
Salama tu.
La.
Hapa mzuri, sijui uko ulipotoka.
Vipi wazee wapo?
Amna, ametoka, ameenda shamba toka asubuhi. Vipi mume wangu? Hajambo?
Hajambo, lakini sio sana. Bwana dada, mmeo kapigwa na kitu kizito. Yaani amefariki.
Mume wangu mimi.
Ya mme wewe kwani wapo?
Ulikuwa wapi? Wewe una siku ya pili hujarudi nyumbani, ulikuwa wapi? Eh? Eh?
Mama, mimi hapo nilikuwa kule kwa Ashura.
Ashura ndo nani? Usishakataza masuala na rafiki yako mambo ya si Ashura si nani, sishakukataza mimi wewe? Au unanitafuta? Unataka nionekane vipi kwako? Unataka nifanyeje mwanangu? Kwa nini usikii? Eh? Umeshakuwa na tabia mbaya siku hizi eh? Ushakuwa na mambo ya ajabu eh? Eh, kumbe umeota meno ya juu eh? Unakuwa kiburi siku hizi, una uwezo wa kutoka nyumbani hata siku mbili hujarudi, si ndio eh? Tunashindana mimi na wewe sasa hivi hajulikani mtoto nani, mama nani, si ndio eh? Alafu wewe kuna mambo sasa hivi umeanza na kuona. Mimi mkubwa. Ila kila ninachokihisi nikikibaini utanitambua. Twende ndani.
Mama.
Twende twende.
Mama niache.
Kumbe ushafanya mambo kwa kijinga eh.
Mama.
Ushafanya washauri wako eh. Ndio maana unabadilika, si ndio eh? Eh, unanifahamu mtoto sijui kitu.
Nisamee mama.
Hivi mwanangu, uone maisha tunaishi hivyo kwa magumu? Mwanangu, mimi nimekaa nimekutunza kwa muda mrefu usichana wako mwanangu, tupate tuje kupata mafanikio, tubadilishe maisha yetu. Kwani mwanangu? Eh? Kwa nini kunitia aibu mtaani?
Nisamee.
Una nini wewe? Unataka nikufanye nini? Ehe. Kumbe tatizo nini? Hivi unaona maisha tunayoishi jinsi ilivyokuwa magumu? Unaona nyumba tunayokaa jinsi inavyotia aibu? Kwa hiyo yeye uyaoni? Kumbe mtoto ana mambo ya ajabu sana eh? Eh? Anataka unieleze nani aliyekutumia na nani aliyekushawishi kufanya hicho kitendo.
Nisamee mama.
Wewe unafikiri thamani yako itasaidia nini? Na katushaharibiwa tayari. Nataka unipeleke kwa aliyekushawishi kufanya hicho kitu na kukutoa usichana wako. Twende.
Mama. Mama.
Unajua brother, mimi nishachoka na haya matukio ambayo yanakukuta kila siku.
Ni kweli hata mwenyewe ananichosha sana, lakini sasa sina njia ya kufanya. Wewe unahisi mimi nifanyaje?
Kwa kweli brother, sina cha kushauri ambacho cha kufanya hata mimi mwenyewe sielewi, lakini brother, kuna kitu kimoja nataka nikwambie au nikushauri kwamba hivi huu upoteaji wa shemeji nafikiri ni wa kawaida huu?
Mimi nahisi wa kawaida kwa sababu kupotea kwa binadamu ni jambo la kawaida sana.
Hapana. Hata maelezo ya mama yake ya jinsi alivyoelezea hapo una ushirikina blaza, unachoendelea hapo.
Siwezi kusadikisha sana hilo jambo. Wewe unahisi hapo tufanyaje?
Mimi na wazo. Tumpigie mjomba ili tumuelezee hili jambo.
Wewe unahisi tunaweza kupata suluhisho kwenye hilo?
Ya, hilo inawezekana.
Sawa. Acha tumpigie mjomba.
Mpigie hapo.
Mjomba. Waalaikum salaam mjomba, kwema? Mjomba bwana, huku sio kwema sana. Sio kwema sana mjomba bwana.
Aha. Shida nini mjomba?
Mjomba bwana, hapa nimeletewa taarifa kwamba yule shangazi yako ambaye anakusudia kutaka kumuoa
Ndio.
pale kwao ametuweka kwa njia ambayo hata wanashindwa kuelewa amekwenda wapi. Sasa sisi kidogo tuna mkanganyiko kidogo hapa wa mawazo, tukaona kwamba tukupigie mjomba kwa sababu mwenzetu una jicho lingine la kuona mbali. Uenda ujaribu kuliangalia hili, huenda likapatikana suluhisho.
Ni kweli mjomba.
Ndio.
Hebu naomba kitu kimoja.
Ndio mjomba, nakusikiliza.
Nitajie majina ya mama yake huyo binti, kisha nitajie na baba yake pia.
Sawa. Sasa mimi hayo majina nitakutumia kwenye message utayaona.
Basi sawa mjomba, nitakusaidia mjomba, ni kitu kidogo sana kwangu mjomba.
Haya, asante mjomba, nashukuru.
Sawa mjomba, sipendi kuteseka mjomba wangu kabisa.
Haya, asante, asante. Yes.
Unaona?
Hapo jambo limeshaanza.
Hapo hakika hapo kitu kinaenda fresh tu.
Mdogo wangu umekuwa sasa.
Ya.
Una kitu, tutafika mbali.
Blaza kawaida, unajua mimi sipendi uteseke, unajua blaza yangu. Alafu ukiangalia tupo sisi wawili tu, kwa lazima lazima tupambane.
Pambane kuhusu mimi, au sio?
We kijana we, unajisikiaje kuharibu usichana wa binti yangu?
Anajisikia raha.
Unasemaje we mjinga we? Unaniambia nini wewe? Hivi wewe umechanganyikiwa eh? Eh?
Wewe huwezi kunitisha mpuzi nini wewe? Najua kwa sababu labda akakaa nyumbani siku 3 sijampa hata 100 ndo maana. Rashida Mabuba, njoo chukue la sukari.
Sasa nisikilize nikwambie. Hii vita ulioianza sijui utaimalizaje yani. Kwa sababu nakwambia hivyo, mwanangu nimemtunza usichana wake tokea akiwa mdogo mpaka hapo alipofika. Vita ulioanzisha hutoiweza. Sasa jiandae kwa vita.
Mzee Mpeku. Shikamoo.
Safi.
Sasa bwana Mzee Mpeku, mguu unavyoona sisi tulikuwa tunakuja kwako. Na nia yetu kubwa kuja kwako sisi tulikuwa tunakuja kuomba samani kwa kile kitendo kilichokifanya siku zile juu yako. Mimi na mwenzangu hapa tumekaa tumejadiliana, kile kitendo tumekiona sio kizuri. Mimi na mwenzangu hapa. Asa mwenzangu.
Kabisa.
Ehe, kwa sisi tulikuwa tunaomba tusamee. Najua sisi tena vijana mambo ya marujuana haya.
Bangi zetu tukishavuta tumekaa chooni tumejificha jificha huko. Basi toka hapo kila mtu tunamwona lika letu tu. Na kila mtu tunamwona size yetu tu. Umeona bwana eh? Kwa sisi tulikuwa tunaomba tu tusamee. Na vile vile hivyo unaonaje sisi tukiwa bodyguard wako? Tu tunakulinda linda huko tunavyoenda. Eh? Ama tukikosa kuwa bodyguard wako tu hata kazi ya uchawa, tuwe machawa wako tu. Au unaonaje mwanangu?
Kabisa.
Yeah. Kwa sisi tulikuwa tunaomba hata tuwe machawa wako tu mzee wangu.
Ah, kingine yani unaona mzee Mpeku. Yani mimi kwa swala la kufagia, yani kufagia fagia pale uwanjani pale. Ah, mimi masuala naweza. Kwa nini usinipe haraka za kufagia fagia au kufanya massage? Unasemaje? Masuala makapu makapu, mara kapu lako nalisafisha safisha fresh tu. Kwa tunaomba hilo.
Huyu kazi anaiweza huyu.
Naiweza kabisa.
Huyu kazi ipo vizuri. Afu vile vile mzee Mpeku, mimi nilikuwa nahitaji nipate kazi hata kuuza genge pale kwako. Mzee wangu nilikuwa nakuomba swala hilo. Alafu mzee Mpeku, yule dadangu hapa bondeni si unamjua anaitwa Salima. Mimi nataka nikupe wewe. Kapotea tumuoni kweli hapa kijijini, lakini akirudi tu mimi nakuja kwako wewe kukwambia bwana yule mtu karudi. Mimi nakukabidhi wewe. Maana sijamuona kijana wote hapa bondeni kwa kumpa yule dadangu zaidi ya wewe mzee Mpeku.
Umemaliza?
Sisi tumemaliza mzee Mpeku.
Unajua nyinyi mnachekesha sana. Kwa hiyo ina maana yule ngilishoga leo amekuwa ngilidume.
Ah, mzee Mpeku bwana yeye alishapita bwana mzee Mpeku naye au sau jambo naye yule. Ah, mzee Mpeku ile dogo tu.
Nisikilize basi.
Tumepoa.
Mimi hapa sichekeshi. Alafu kingine sasa. Nataka niwasie jambo moja. Nyinyi bado watoto wadogo sana. Vitu mnavyotumia hivyo havifai. Inatakiwa mkae mpigane kuhusu maisha yenu. Kuanzia leo nyinyi mpo mikono salama. Na kuhusu swala lenu la kazi nitawafikiria. Nitawapa jibu.
Mzee Mpeku, au katabu tumekuonesha utemi.
Habari zenu wajomba.
Mjomba bwana, sisi tunamshukuru Mungu.
Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona spidi? Asante sana.
Mjomba, kilichotutoa huko kutuleta huku kijijini kwenu, lengo la kujua kwamba maana ukimya umekuwa mwingi sana.
Ndio.
Na tulikupigia simu tukakwambia matatizo ambayo yalitokea na ukatuambia tutume majina ya binti, tukatuma pamoja na mzazi wake. Lakini majibu hayakupatikana mpaka leo. Tukakaa tukashauriana tukasema, kwani tusiende kwa mjomba? Yule si mama yetu bwana, atatugea majibu yalikuwa sahihi. Umeona vizuri? Kwa hiyo ujio huu sisi tunataka kujua kwamba nini sasa matokeo ya kazi ambayo sisi tumekugea.
Wajomba bwana, huyo mtu kwa kweli sehemu alokuwepo anahitaji msaada, tena msaada kweli kweli, na hakuna mtu mwingine wote wa kumsaidia zaidi yangu mimi Makoti. Sawa. Sasa mjomba, cha kufanya hapo wajomba zangu, naona mjomba sasa hivi amekuwa. Mimi nitapanga safari siku, nitakuja hapo kijijini kwenu.
Sawa, sasa kijijini kwetu yupo kwa nani?
Huyo mtu sehemu anapoishi ni sehemu pazito sana, na anaishi ingawaje nyinyi anakuoneni, yeye hamumuoni, lakini yupo hai na yupo salama. Na
Yupo wapi sasa?
ndio maana nikakwambia nitapanga safari, nitakuja kwa ajili yako mjomba. Sawa. Unataka kujua?
Ndio maana tumekuja
Tunataka kufahamu kwa sababu hapo tulipo sisi huko kijijini tunapotoka hatuna amani.
kabisa kabisa.
Na labda tu nikwambie mjomba, mimi hasa nashikwa hadi kooni. Inaonekana kabisa yule binti yupo kwangu. Na hii yote inatokana kwa sababu yule binti mimi nilikuwa na maoni na mahusiano naye, basi kila mtu anajua kabisa yupo kwangu mimi. Na ndio maana unaona mjomba silali, nikapumua na nikula nikashiba.
Huyo mtu yupo kwa mtu mmoja anaitwa Mpeku.
Peku sasa anaishi vipi yani kwenye mkapu? Hali ya kuwa kwamba kwenye mkapu, mbona sisi Mpeku anatembea ananing'iniza tu mkapu hivi?
Alafu kiangalia hivi tu, yule si mrefu yule.
Ikoje hii?
Mbona kitu kidogo tu iko. Yaani iko kitu kidogo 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 sana. Hauna ile kwa kofia uishi puuzi nini?
Hapana.
Huyo mtu ni yupo hai na huyo mtu anahitaji msaada. Sawa. Kwa hiyo kwa kusema kuwezekana ni kitu simple sana.
Basi sawa. Mimi niseme kwamba hii haina shida. Haina shida. Cha msingi sasa sisi mjomba, sisi tunageuza tuende tena kwako kwa sababu tushapata tunachokitaka, tunarudi nyumbani.
Basi sawa, mimi mwenyewe nilikuwa.
Ila tu mimi nikuombe mjomba kwamba jitahidi basi uje mapema.
Basi sawa mjomba, haina tabu. Swala dogo tu mjomba.
Basi haina shida.
Ah, twendeni.
Kwa unaelekea huko?
Eh, bwana nipo na wajomba Mataila.
Wewe Mpeko wewe. Mimi najua upo ndani humo. Naomba utoke tu tumalizane hapa kiume. Hapo sikiliza bwana mzee. Mimi bwana ujue mimi ujue tunaheshimiana lakini hapa sasa umefika, yaani umevuka mipaka. Nimekuja leo tumalizane kiume. Na nimeambiwa Salma yupo kwenye mkapu wako na ndio kimenileta, nahitaji Salma niondoke naye.
Umekuwa? Una uhakika na hiko unachokisema?
Ndio na uhakika naye, ndio maana nimekuja. Na alioniambia hawezi kunidanganya mimi. Sijui mnielewa vizuri. Kwa hiyo Salma yupo ndani ya mkapu wako. Kwa hiyo ninachohitaji hapo nitolee Salma kwenye mkapu wako na niondoke naye na sio vitu vingine.
Na kama hayupo?
Yupo.
Umekuwa sasa?
Hapana mzee Mpeko. Sasa inawezekana vipi hayupo humo wakati mimi niliambiwa kabisa fika kwamba Salma yupo kwenye mkapu wako?
Hivi hujawahi kusikia msemo ambao unasema kwamba mdomo uliponza kichwa?
Huwa nasikiaga tu mara moja moja. Huwa nasikiaga sikiaga tu mara moja moja. Lakini labda mimi nikuombe tu mzee Mpeko. Mizali kwamba sasa tunazungumza tu kwa mimi na wewe tu wawili. Upo umuhimu wa kuweza kunipa msamaha. Mimi ni mtu ambaye aliniambia na mheshimu. Kwa mimi nachokuomba tu kwamba nisamehe. Alafu kuja kuangalia mzee Mpeko, hakuna mtu hapa kusema labda nimekudhalilisha, hapana. Kwa hiyo nachokiomba mimi kwamba naomba unisamehe. Na nakuahidi yani sitorudia tena wala sitofanya tena hili. Na hili jambo hakuna kanao pembeni kabisa na waachie wenyewe wana familia sana.
Hivi hujawahi kusikia kwamba asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu eh? Sinaongea na wewe?
Labda niseme kitu kimoja. Basi mimi naomba niondoke kidogo.
Ah.
Sifiki mbali.
Nisikilize. Kwa kuwa umeamua kuja kunizalilisha na kuja kunikebehi nikiwa kama Mpeko, nitakufundisha ulimwengu jinsi ulivyo na nitakufanya kitu ambacho hutonisahau kwenye maisha yako yote.